Naam, ni siku nyingine tena nzuri tunakutana na mjumbe wa kamati ya wazee wa Yanga African, mzee Kipepeo halmaarufu kwa jina lake kama nilivyolitamka hapo awali. Tumekuja leo kupiga naye stori kujadili timu yake. Je, mpaka sasa hivi anavyoona ni sehemu gani ambapo inahitajika ifanyishwe maboresho? Tunajua na taarifa ambazo tulizokuwa nazo kwamba dirisha sasa hivi liko wazi la kuingiza wachezaji. Tumeona usajili wa kwanza ambao umetambulishwa kabla ya muda wa kusajili, Israel Patrick Mwenda, nafasi ya lakini tupo na mzee Kipepeo. Mzee, shikamoo.
Marahaba bwana, habari yako?
Salama, habari za siku mbili tatu?
Namshukuru Mungu,
Mambo yanaenda.
mambo yanaenda vizuri kabisa, hayana matatizo.
Kwanza nikupe hongera kwa kile kitu ambacho ulichokisema, ni kweli kimetokea. Kweli kamati yako imefanya vizuri kama wewe mwenyewe ukiwa ndani ya hiyo kamati.
Na mimi nilizungumza niliyoyazungumza kwa sababu nilikuwa na uhakika nini ninachozungumza na nini kitakachokuwa, na ndio maana na ahadi nikakuahidi kwamba kama itakuwa hatukuwafunga basi draw, lakini dhamira yetu tuwafunge, na tumekosa kuwafunga, lakini tumepata draw, si haba, kwa sababu wahenga wamesema kwamba mwewe anapokosa kifaranga hata nyasi anainuka nazo. Tumepata pointi moja. Sasa kwa timu zilizobakia wanakuja hapa, tutawapiga, tutatoboa na robo fainali sina wasiwasi tutaingia.
Dirisha limefunguliwa bwana la usajili, dirisha dogo. Kwa namna timu yako unavyoiona, maeneo gani ambayo unashauri kidogo yafanyike maboresho kuimarisha timu ikae sawa sawa?
Kuhusiana na maboresho, ni swala la kitaalamu, ni swala la kiufundi na anayehusika, ndio maana na sababu tunaweka makocha benchi la ufundi, kwa sababu wao ni wataalamu zaidi kujua kwamba sehemu fulani inapwaya na sehemu fulani inahitaji aongezwe mtu na sehemu fulani imefiti. Lakini kama ushauri, kwa sababu ni wazee na hiyo ndiyo kazi yetu, isiwe tu naongea hapa na wewe, hata kama nitakutana na viongozi wangu tajaribu kushauri, kwa sababu wazee kazi yetu ni ushauri. Basi ubavu wa kushoto pamoja na yule kijana aliyopatwa na majeruhi atafutiwe msaidizi mwingine. Hatusemi kwamba Kibabage hafai, lakini inatakiwa apatikane mtu mwingine, kwa sababu inaonyesha sehemu ile kidogo kuna kama kumelegalega, lakini tumtafute mtu kama atapatikana. Mimi ninaamini Hersi Engineer sehemu hizo, pengine ninazungumza na mawazo yake. Kwa hiyo kama itakuwa amenisikiliza kwa ushauri, simuamrishi, asinitafsiri vibaya. Ushauri, kama atakuwa amenisikiliza kiushauri, basi sehemu moja katika dirisha dogo hili alifanyie mkazo ubavu wa kushoto, amtafutie mwenzake au wenzake wale waliokuwepo pale, ili tuongeze nguvu, tusukume gurudumu letu kutoka hapa tulipo kusonga mbele.
Eneo la katikati tumeona baadhi ya watu wakiwa wanaliongelea, mbadala wa Khalid Aucho umekuwa kama changamoto. Duke Abuya anacheza lakini sio kama vile watu wanavyoona, lakini pia Mudathir Yahya anacheza lakini kuna vitu ambavyo vinakosekana tofauti na Zetenki akiwemo pale katikati kwenye dimba la kati. Wewe kwa wewe una mtazamo gani kwa kile kitu ambacho watu wanakiongelea sana hususan eneo hili la katikati la Khalid Aucho?
Khalid Aucho ni kweli nguzo katika eneo la kati, analeta matumaini makubwa na anafanya kazi yake vizuri, na hawa wengine na wao pia wanafanya kazi vizuri ya mchezo. Mkiwa watu watatu hamwezi mkalingana mkawa namna moja. Sasa ukiyasikiliza, wahenga wamesema kwamba ukisikia miluzi mingi humpoteza mbwa. Sasa watu kusema wanayoyasema na kuona mapungufu ambayo eti kwa wachezaji hawa wana mapungufu, hawa hawana mapungufu, hii ni namna ya mashabiki wapenzi, na hasa pale tunaposhindwa kwa bahati mbaya, Basi lazima tutatia maneno kama hayo. Lakini hao hao wachezaji ambao uliowataja hapo ndio hao hao wanaocheza na tunapata ushindi na wachezaji hao hao. Kwa hiyo kuto kupata ushindi ni sehemu ya matokeo ya mpira, na tusimuone mchezaji kwamba hafai eti tulikosa matokeo. Hapana, tujue kwamba ni matokeo ya mpira, na mpira una matokeo matatu: kufunga, kufungwa, draw. Sasa kama itakuwa moja kati ya hayo tutakalolipata, tuwe tumekubaliana na hivyo, tusiwape hila wachezaji wetu, kwani tukiwapa hila tutakuwa tunawateza nguvu, watanyong'onyea, wataona kwamba kazi yote tunayofanya sisi hatuonekani kama tunafanya, hatima yake tunaambiwa hatufanyi kitu. Tuwape moyo wachezaji, tuwashawishi wachezaji katika hatua waliofikia, wazidishe juhudi. Cha kufanya ni kuambia kwamba muongeze juhudi zidi ya hapo mulipo, ili tuweze kupata matokeo. Lakini mimi sioni kama wachezaji hawa wanacheza vibaya. Wote kwa ujumla wao wanacheza vizuri kadiri ya uwezo wao Mungu aliyowawezesha.
Anawezesha.
Naam.
Kwa hiyo katika eneo la usajili ni eneo tu la ubavu wa kushoto, lakini maeneo mengine yako sawa mzee wangu.
Nimesema hivi, kila eneo utakaloliangalia, kwa sababu nimelizungumzia la kushoto, kuna injury ambaye tegemezi wetu yule kijana amepata majeraha, na kama amepata majeraha, na sasa hivi sisi tunacheza mipira mikubwa, Kibabage anasaidia, anaweza, lakini sasa Kibabage anakuwa hana msaidizi, kwa sababu aliyekuwa anamtegemea msaidizi wake ndo ana majeraha, na mashindano yapo, na sisi tunataka tufike mbali. Ndo maana na sababu nikatoa ushauri kwa Hersi, kama inawezekana na yakimpendeza haya ninayoyasema, aangalie first of all ubavu wa kushoto kwanza, apatikane msaidizi wa kuweza kuwasaidia wawili hawa waliokuwepo. Mmoja anaumwa akabakia mmoja. Leo Kibabage na yeye hatumuombei, kama itafikia hatua akaumia, itakuwa pengo kubwa sana, na tutakuwa sijui tufanyeje, na muomba Mungu isitokezee hayo. Lakini kama atakuwepo mwingine inakuwa vizuri kiasi kwamba akiwa pembeni mmoja, mwingine anachukua nafasi. Kwa hiyo ndio maana na sababu nikasema kwamba pale apaangalie kwanza, kwa sababu hiyo. Sehemu nyingine za kujazia jazia, kocha yupo, benchi la ufundi linaangalia, yeye mwenyewe Hersi Saidi si mjinga, anajua kwanza Hersi ni mcheza mpira, kwa hiyo anajua kama atagundua mapungufu yako wapi, atafanya ushauri na kocha na kumsikiliza kocha anamuelekeza nini. Hersi Saidi namwamini, namkubali na anaweza, atatuletea visu, kwa sababu hiyo ndio moja ya namna yake kuleta visu, na vitawakata wengi sana pale.
Mmetoka katika uwanja wa Azam, sasa hivi mmeuchukua uwanja wa KMC mkiwa mnachezea mechi zenu za ligi kuu, na Alhamisi mnaenda kuitupia karata zenu. Kabla ya kufika katika mchezo wenyewe, unaweza ukanidokeza kidogo sababu ambazo zilizowafanya at least kwa nini mmeweza kuama uwanja wa Azam, aidha mbali au kuna namna gani ambayo mliona kuna sababu mkaona sasa hapa sasa ndio tuchomoke uwanja huu?
Sisi wazee, kama nilivyokuambia, kazi yetu ni ushauri, kusimamia yake na kadhalika, mambo mengine kama hayo. Kuhusiana mambo ya kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuangalia kasoro za kule tulikotoka, mimi kama mzee nitakuwa sizijui, isipokuwa uongozi upo wa vijana wapo ambao wapo katika kamati kama hizo, wao wanacho walichokiona labda kilichowapelekea watoke kule kuja KMC. Na sio KMC tu, hata Unguja tunakwendaga. Pengine inawezekana ni mzunguko tu wa kubadilisha hali ya hewa. Wakati mwingine huwa tunakwenda Mwanza, wakati mwingine tunakwenda Unguja, wakati mwingine ndo kama hivyo KMC. Hatuwezi tukang'ang'ania tu sehemu moja kama tumeipigia muhuri au ndo chapa. Hapana. Kwa hiyo mimi binafsi Naona labda pengine katika kubadilisha tu hali ya hewa, lakini kama kutakuwa kuna kasoro sizijui, labda hizo watakuwa wanazijua viongozi. Ungemuona labda msemaji wa klabu, kwa kuwa yeye ni muhusika mkuu, pengine angekushibisha zaidi ya hapo, lakini mimi kwa hilo siwezi kulizungumzia.
Mnaenda kutupa sasa karata yenu dhidi ya Mashujaa Alhamis. Mashujaa ambayo inafahamika kwa kudifensi sana, na timu yako unajua kwamba ikishambulia kuna muda tumeona makosa yanajirudia, counter attack zile zile zinawaadhibu Yanga. Kwa Mashujaa ambao wanatumia mipira kama hiyo sana, ni ndio mfumo wao wa kucheza. Hii mechi unaitazama kwa mtazamo gani?
Kwanza nataka nikwambie, ujinga wakati wa kwenda, wakati wa kurudi unajua njia. Hata wale Al Hilali walitufunga kwa counter attack. Kwa hiyo lile tumeliona, tumelijua, hatutoweza kufanya kama vile. Sasa utimamu tunao, tunajua. Wakati mwingine unajifunza kitu kwa vitendo. Sasa sisi tumeliona, na kama tumeliona hatuwezi kufanya vile. Alafu hao mashujaa unaowataja kwetu sisi watoto tu, hawatuambii kitu. Wamekuja wa mashujaa Yanga Afrika wameikuta na wachezaji. Kwa hiyo hili wewe lisikutishe, na matokeo siku hiyo ya Alhamisi yako wazi kabisa. Hawana watakachofanya kwetu, hawana uwezo huo. Sisi nia tunayo, sababu tunayo, na uwezo wa kuwafunga tunao. Hakuna matatizo juu ya hilo.
Wanakuambia uwanja mjauzoea,
Tumetoka hapa tumekwenda Lubumbashi. Sisi sio kwetu kule, lakini tumeukuta uwanja na tumecheza na draw tumeipata tukiwa kule. Mwanajeshi hawezi kuchagua bunduki, na ukimwona anachagua bunduki huyo sio mwanajeshi. Sisi ukishatupeleka msituni popote pale tunapigana vita, hatuna tatizo.
mnapigana vita. Watani wanakuambia kwamba kuna vitu vyao wameweka pale, mkishinda sana sare.
Vitu vya kwao wao haviwezi vikatusumbua sisi, si vya kwao. Kama wameweka vyao, na kama wameweka vitu vyao na vikae, sisi hapo hapo kwenye hivyo vitu vyao tunapata ushindi, hatuna matatizo yoyote. Wapi wakati tunawapiga? Sio na kuwa navyo hivyo vitu, na kama hawana labda walivisahau nyumbani, lakini sisi tunawapiga na tunawakumbusha. Safari hii kama kweli mnavyo vitu msivisahau, lakini mtapigwa vile vile, wala msiwe na tabu.
Ubingwa upo kwao.
Ubingwa uko Yanga Afrika, wala hauna mashaka, na wala usiwe na wasiwasi, na wala usiwe na hofu tena. Nakuahidi leo, weka kwenye memory yako, ikifikia final alafu njoo nifuate hapa, njoo niulize, ulisema ubingwa utakuwa Yanga, imekuwaje kachukua timu nyingine? Lakini mimi ninachokwambia, Yanga Afrika ndo bingwa wa mwaka huu, hakuna mwingine.
Mzee wangu, wewe ni mtu wa soka, ukiachana na ushabiki, kwa kitu ambacho kilitokea katika mchezo dhidi ya watani wako, hii ni mara ya pili inatokea dhidi ya Simba. Unafikiri unaushauri nini mashabiki ambao wanafanya vitendo vile vya kung'oa viti, kuharibu miundombinu ya uwanja ambao inapelekea hata kuto kutumika katika michuano kama hii mikubwa?
Mimi nalaani tukio kama lile, na sio tu kwa Simba, hata Yanga kama watafanya vile pia nitalaani, kwa sababu ule ni uharibifu. Pale kuna pesa nyingi sana zinapotea, na hizo pesa zinapotea kwa ajili yetu kututengenezea starehe yetu. Halafu kama tutakuwa tunaharibu namna kama ile, watu wanatutengenezea, serikali inapata gharama, inakosa kufanya mambo kadha wa kidha, inatuwekea starehe, alafu starehe yenyewe sisi tunaiharibu. Lile ni kosa. Tena kama ikiwezekana na wakijulikana walioharibu miundo mbinu ile, adhabu kali ichukuliwe dhidi yao, iwe fundisho kwa timu zingine zote, ikiwemo hata hiyo Yanga Afrika. Lakini na imani Yanga Afrika hawawezi kufanya utoto kama ule, kwa sababu sisi tumeshacheza kimataifa sehemu nyingi, tumeshapambana na mambo mengi. Hata juzi tulivyokwenda Kongo tumepigwa, tumeadhibiwa, tumeibiwa, lakini hatukuweka athari ya kipuuzi kama ile ambayo waliofanya hao waliofanya. Sisi mambo kama yale hatuna, na nawasihi wanayanga na nawapa ushauri wanayanga na nawakumbusha wanayanga na kuwaambia wanayanga tusijisahau tukayafanya mambo kama yale ya kipuuzi. Sisi taifa kubwa, tunafahamika wananchi, hatuwezi kufanya utoto kama ule alafu tuje tukemewe hata na watoto tuliowazaa wenyewe. Ule ni utoto, wamefanya makosa sana. Kwa hiyo serikali pale ichukue adhabu zidi ya wale waliofanya yale mabaya, wakigundulika na wakijulikana, adhabu zidi yao ichukuliwe, tena iwe adhabu kubwa kuwafundisha.
Nafasi imebakia moja tu, klabu bingwa wa kwanza kashajulikana, Al Hilal kapita. Sasa amebakia Yanga pamoja na TP Mazembe, Eiza MC Alger ambao mtakuja kucheza nao hapa hapa mkiwa mna mechi mbili za advantage hapa nyumbani. Unazungumziaje sasa kundi kwa ujumla na timu yako kwa mwenendo unavyoiona, itafika robo fainali au mtabaki nafasi ya tatu?
Kwanza na kusifu, umegundua kwamba kumbe kuna advantage. Sasa hiyo advantage ndiyo tutakayoitumia, na hiyo advantage ndiyo itakayotuvusha sisi kutoka hapa tulipo kwenda robo finali, kwa sababu uwezo huo tunao. Kama Mazembe tumetoka naye draw akiwa kwake, tutamwachaje? Kwa mfano hapa nyumbani lazima tutamgonga, na akija huyu atakayefuata tutamgonga, tutakuwa na pointi 7 hapo. Sasa hapo tutatafuta pointi 3, tunakwenda zetu kule Al Hilal, tunaenda kuchukua. Al Hilal si mtu wa kutisha sana. Hata juzi hapa nimemwangalia anapata mabao ya bahati sana yule, lakini safari hii tutamtafunia meno, atatujua kama sisi ndiyo Yanga. Tuna watu wote watakuwa hawaamini Hilal. Na timu mbili zinazokuja hapa, kwanza mfano utapatikana hapa baada ya hizo timu mbili, na hizo ni lazima zife, si vinginevyo.
Wanasema itakuwa maajabu sasa Yanga kukuona ikipita robo fainali sasa hiyo kwa kundi lilivyo.
Na sisi maajabu ndio kawaida yetu. Sisi huwaga tunaanza kupigwa, tunaanzaga kupigwa, alafu tukianza kuamka tunatwanga, tunafika mpaka tunapopahitaji. Mimi ninakwambia hayo maajabu unayoyasema utayaona mwaka huu, robo fainali mpaka nusu fainali tutakwenda na tutafika kwa uwezo wa Allah. Tunaamini kwamba uwezo huo tunao na nia hiyo tunayo na tunaweza, tutafika tu.
Okay, mzee Kipepeo, inasemekana kuwa nyinyi na Al Hilal ni pete na kidole. Itakapofikia mchezo huo na Al Hilal ikiwa amekwisha fuzu, mechi hiyo atawaachia, na ndio maana mnajivunia na kujipiga kifua mbele kuwa mna uhakika kwenda kuchukua pointi 3 kule Sudan.
Siwezi na wewe nikikuuliza evidence umeipata wapi pa kuitoa utakuwa huna. Na hao hao Al Hilal unaowasema kwamba sisi tuko nao damdam, sijui marafiki sijui nini, hao ndio waliotuanza kutupiga sisi. Kwa hiyo kama urafiki, kwa nini wasituachie hapa? Hayo ni maneno ambayo yatakuwa yanatoka katika vinywa vya wenye kusema, lakini si ukweli. Sisi tunakwenda Al Hilal kutoa jasho na damu kutafuta pointi 3, na uwezo wa kuzipata tunao, sio kwa kusaidiwa, uwezo tunao. Kuna timu nyingine nimezisahau majina yao, timu hiyo nimeisahau kidogo jina lake, wanategemea marefa hata kama dakika zimekwisha, lakini mpira utachezwa, utaendelea mpaka wapate. Likipatikana goli na mpira umekwisha. Sisi hatutegemei hivyo, sisi tunategemea jasho na nguvu.
Timu gani hiyo?
Ndio maana wanasababisha fujo eh?
Sasa kusababisha fujo maana yake kuto kujiamini. Yanga tunajiamini, hatuwezi kuanzisha fujo hata siku moja. Hiyo timu inayoanzisha fujo nimesema jina lake nimeisahau, na hiyo timu hapa Tanzania haipo, iko mbali kidogo.
Iko mbali kidogo.
Nchi yao tu ndo nimeisahau, isipokuwa kijiji chao kinaitwa Maguru Matare.
Nchi yao ndo Maguru.
Bwana, ni maneno ya mzee Kipepeo akimaliza kama hivyo. Bwana, hii ni Wasamalia TV. Usiache kuacha comment yako kwa kile kitu ambacho ulichozungumza mzee Kipepeo. Kumbuka huyu ni mjumbe wa kamati ya wazee. Unaweza ukaacha comment yako hapa kikawa kikasaidia kuisaidia timu yako kufika mbali zaidi kiushauri, kinamna yote. Yeye upo karibu sana na uongozi wa Yanga, utakuwa umetisha zaidi. Mzee Kipepeo, asante kwa muda wako.
Nashukuru, asante na wewe pia.